Tena kwenye awamu ya pili ya kipindi Zilizala Viwanjani, mimi ni Jeff Mogire na hii leo nimebahatika sana, yaani unasema mgeni njoo mwenyeji apone. Kuna mchezaji hapa alitumiwa shilingi 30,000 kwa sababu alikuwa ni kipa bora, na mimi nahitaji tu dhao tu. Lakini kipindi cha pili tunaangazia timu hii bado ya Dagoretti Mixed Secondary School ambao ni mabingwa kaunti ya Nairobi katika kipute cha Chapa Dimba, na bila shaka wote wamefanya kweli, wamefanya vizuri, wamefanikiwa sana, na ndio maana tumeleta kwenye studio hii leo tujue siri ya mafanikio yao ni ipi, tufanye nini sisi wengine pia tufanikiwe kama wao. Haya basi, tuendelee sasa. Haya, nianze na patience. Umekuwa patient sana leo, inaonyesha kwamba uko na patience hata wakati mpira unapokosa kufika kwako, una patience sana, si ndio? Naitwa Subira.
Kabisa.
So nikuita leo Subira Kazamoyo, si ndio? Ama Subira Kasichana. Haya basi, Subira, kama mchezaji mchanga kama wewe, umri mdogo, Chapa Dimba imekusaidiaje?
Kwanza nashukuru sana kwa tournament ya Chapa Dimba, kwa player kama mimi kuniwezesha, wamenisaidia kuniwezesha kufahamika. Juu isingekuwa Chapa Dimba, niko sure sidhani kama ningejulikana sana. Pia imenisaidia juu sikuwahi cheza kwa uwanja kama huo, so imenisaidia kucheza kwa kiwanja ya Dandora. Yeah.
Mwalimu Okuma amekusikia, anatafuta wafadhili kusaidia timu yake icheze kwenye carpet kama wengine. Mwalimu, nadhani kwamba hilo linawezekana. Ukipata wafadhili wazuri, wajenge uwanja, basi wasichana wako watakuwa na furahia zaidi. Lakini pia serikali ya Kenya pamoja na Wizara ya Michezo inahitaji viwanja vizuri, wachezaji waweze kuzoea wanapocheza, isiwe ni kama wanacheza mara ya kwanza, vile vile wapate nafasi nzuri. Haya, labda tuende kwa Kiki Masika na Hodha. Tupe kiki yako, usiofu, tuambie Chapa Dimba imekusaidiaje?
Personally, mimi Chapa Dimba imenisaidia kwa exposure. Najua sahii the whole world is watching, Kenyans, Ugandans, so that's a great privilege. Pia wamenisaidia, nimeonekana kwa hizo timu kubwa kubwa kama venye umesema Police Bullets, Ulinzi.
Yeah.
Juu mtu kama mimi mwenye nimemaliza shule, sitategemea tena kurudi kucheza mpira ya shule.
Yeah.
Nitatafuta opportunity ya kwenda kucheza kwa hizo club kubwa kubwa.
Uko form 4.
Nimemaliza last year.
Ushamaliza last year. Sasa hivi unaangalia timu yenye inaenda kuchukua.
Sasa sinaona hiyo ni privilege kubwa, na sasa timu zote zishaniona, kuna wenye watanitaka. Sasa wamenisaidia sana. Yeah, kwa msichana kama mimi.
That's nice. Baya. Unajua mkuu wa kitengo Hassan Jumaa anatoka kwenu Kilifi na huenda akawa ni jirani yako. Kuna mwingine anaitwa Mjikenda mwingine hapo anajiita the only mafia wa Mijikenda amesalia. Anaitwa Suleiman Yeri. Anatoka sehemu hizo. Iweje ukatoka Kilifi ukaja Nairobi kucheza?
Nilikuja Nairobi kucheza ili kukuza talanta yangu. Juu tukiwa upande wa Kilifi hakuna support yenye ilikuwa inatusupport as a football. Sa unapata watu wanacheza, inafika mahali wanasema football haina mazao, sasa wanaachana nayo. Sasa mimi nilicheza, but kuna coaches, Coach Orao namshukuru sana, alikuja akaniona na akanichukua akanileta Nairobi kunikuza.
Yaani mpira wa soka, mpira wa miguu, football ndio imekutoa Kilifi ikakuleta Nairobi. Unajua moving the goalpost? Haukucheza nao MTG?
MTG naijua.
Ile ni moja kati ya timu tu kutoka Kilifi ambazo zinafanya vizuri. Ingawaje sijui, lakini zinafanya vizuri. Haya, mpe mwenzako sasa, tuambie, tutaanzia kwako sasa. Unajua tushasema sana kuhusu mafao ya Chapa Dimba. Wewe kama mtoto wa kike unapocheza mpira wa miguu ama soka ukipenda, unakumbana na changamoto gani?
Changamoto zinazonikumba nikicheza soka. Changamoto ni mingi sana. Kwa mfano unaweza pata sometimes unacheza hauna kiatu, unapata umeenda grao, hauna hata socks, hauna jezi ya kutrainia. So hizo ndo changamoto naweza sema maybe napitia. Alafu sometimes grao mingi ziko na vumbi, zinafanya mtu anapata homa, malaria, kitu kama hiyo.
Okay. Kwako changamoto ni zipi?
Changamoto kwa sisi wanadada. Unaweza, kuna wazazi, kwanza kuna wazazi wengine huwa hawapendi sana nani watoto wao wacheze nani mpira. Sasa hiyo kitu huwa inarudisha player chini. Na zingine tunakosa support. Kama viatu zimeisha hivyo, unakosa mtu wa kukununulia. Hiyo pia nayo inarudisha mtu moral chini. Na kitu ingine, ground yenye tunatumia vumbi, unapata watu wengine unaweza pata mwanadada na anaugua TB juu ya vumbi.
Utility player wa elimu ama si wa elimu?
Yeah.
Ni wa elimu? Sijakosea, si ndio? Changamoto ni ipi kwako?
Changamoto ni mingi vile maplayer wenzangu wamesema. Kiwanja yenye tunatrainia unapata iko na mchanga. Unapata as in, tuseme unatoka grao unakaa tu hata sijui ni kama umechimbwa chini, but tunaomba tu Mungu atatusaidia juu hatuna option.
Na nimebaki tu ni Mungu. Hakuna njia nyingine.
Yeah.
Okay, coach.
Yes.
Kwa upande wako, mtoto wa kike kumlea ni kazi ngumu, ni kibarua, ni kupanda mchongoma. Na wakati mwingi unagundua kwamba changamoto zao kuna zile baadhi hawajasema zinawazuia hata kuja kwenye uwanja kucheza. Anapokuambia kwamba mimi siwezi nikafika uwanjani kwa sababu sina kiatu, siwezi nikafika uwanjani kwa sababu naugua, nina mafua kwa sababu ya vumbi. Unahisije kama coach? Na wewe unaweza ukafanya nini kumsaidia mtoto wa kike ili kuhakikisha kwamba anakuja kwenye training bila kukosa ili aimarike kimchezo?
Kitu ya kwanza, kitu mimi naweza sema, naweza urge ma parents, wale wazazi wako kule nje, wachukulie mpira wa soka kama mpira wa kila mtu. Wasione tu mpira wa soka ni kama ni mpira wa jinsia moja, only boys. So wasupport hawa wasichana, hawa wanadada. Wanadada kwa jumla wako na changamoto mingi. Kwanza wakianza kuwa mastaa hivi, tu vijana tu vijana huko nje wataanza kuwasumbua, hizo ziko. So ni jukumu kubwa sana kama sisi kama makocha wao kwanza, lazima umweke karibu, lazima umweke na ile discipline. Kitu ya pili unapata maybe hizo boots, hizo training kits. Moja, mtoto msichana si kama mtoto kijana. Mtoto kijana tunaweza ingia zoezi, ako na sport yake aingie. Hii timu huku wanavua mashati, anaweza kimbia kifua tupu. Lakini mtoto wa kike lazima tu umfit, yani kuanzia juu hadi chini. Hiyo ni changamoto ingine. Alafu kitu ingine, unajua pia wasichana ni wasichana. Inafika hiyo time yao wako mambo zao, huwezi jua. Kumbuka kuna time tuko game Tanzania, tunaumisha kipa, unamuumisha, anataka kuingia ground, anakuambia coach, mimi siwezi cheza. Unamuuliza nini, anakuambia ai, mimi siwezi tu cheza, yani hivyo tu hawezi.
Nimezidiwa. Hawezi.
So inabidi unakaa naye chini kidogo. Tena huyo mwalimu wa kike sasa ndiye anaingilia pale, anajaribu waongee hivyo kando kando.
Haya, naomba mpatie Captain Mike. Captain, kuna changamoto moja ambayo kidogo ni ya kawaida na kila wakati mtoto wa kike huipitia, changamoto ya hedhi, pamoja na changamoto zingine ambazo wamezitaja. Kama timu, kama mchezaji binafsi, unapambanaje na hizo changamoto?
Mwanzo changamoto hiyo ya hedhi, Ama kwa lugha ya Kimombo periods, ndo inakuanga imeleta shida sana kwa mademu wengi. Unapata si kwa mpira peke yake, hadi kwa shule. Unapata mtu anaweza ananyesha, si tunatumianga jina ya kunyesha.
It's okay, it's normal.
Ananyesha like a week. Unampata hiyo wiki mzima anaweza kosa zido ama akose kwenda shule. Sile basi imesonga, kama ni training, coach amefundisha mambo mengi na wewe umemiss. Sometimes unapata ana paka hiyo sanitary towel ya hiyo time. Unaona? Inabidi tu ametafuta nguo ama tishu ameweka. Sasa inakuwa ni ngumu kumingle na wasichana wengine ama kumingle na wanafunzi wengine, ndio maana anakaa nyumbani.
Yeah. Unahisi ni kitu gani kinaweza kikafanyika angalau tupate suluhisho?
Mi ningeomba kama serikali ama mtu yoyote mwenye dona mwenye anaweza jitokeza kusaidia watoto wa kike, si shule yetu peke yake, watoto wa kike dunia nzima ama Kenya as a country, wawasaidie na hizo sanitary towels, wa donate for free. Yeah.
Shukran sana. Coach, labda maneno yako ya mwisho.
Kile kitu mimi naweza sema kwanza, tunashukuru kwa kutualika hapa. Tuna Nationals Kisumu. Ile kivingine si national yetu ya kwanza, lakini ni ya kwanza ya Chapa Dimba. Tumekuwa Nationals games za shule. 2018 tulifungwa group stage. 2022 tukafungwa finali na Wiyeta. 2023 pia tukafungwa third place. So hii mwaka hii I think tutajaribu tung'ang'ane tuweze kuleta kikombe hapa nyumbani Nairobi.
Captain, shule yenu ndio hiyo.
No.
Mwalimu Okumu anashangaa hamjawataja. Anashangaa mnasemaje kuhusu mazoezi, mnasemaje kuhusu ile support ambayo shule imewapatia, na labda mkienda Kisumu mnatarajia kufanya nini?
Big up kwa Mwalimu Okumu. He has been a great father to us. Tunashukuru. Kuna wengi kama si kwa uwezo wake ama kwa ile roho yake nzuri kutusaidia kutupa scholarship kusoma. Kuna wengine wasingesoma, kuna wengine wangekuwa wamepotea mitaani, wengine wangekuwa washaolewa, young mothers, unaelewa? So yeye ametupa great opportunity. Fika grao, piga shughuli yako, mimi nakushughulikia class. Unapata chakula, unapata malazi bora. Yeah, tunamshukuru sana, Mungu amuweke. Yeah.
Mkifika Kisumu tutarajie nini?
Tukifika Kisumu, we will do our best. We promise you that we won't let you down. Japokuwa mpira hudunda, but sisi matamanio yetu na matarajio yetu ni kuleta hiyo kikombe Nairobi nyumbani.
Nairobi. Hamtakuwa wa kwanza kufanya hivyo, manake wavulana walifanya hivyo mwaka 2019 ikiwa na mashindano ya shule. Sasa ni nafasi ya warembo hawa wa Dagoretti Mixed kufanya hivyo. Changamoto ya hedhi, nadhani kwamba kulikuwa na mswada bungeni ambao hadi kwa sasa hatujaona kama una mwelekeo ama una nia gani, kwa sababu hedhi ni suala ambalo linafaa kushughulikiwa kama janga la kitaifa, kwani lichukuliwe kwa umakini na litekelezwe mara moja, kwani wasichana hapa nchini Kenya wote, awe mchezaji asiye mchezaji, apatiwe sodo zake, kisha baadaye ajipange, ajihusishe na mambo mengine mengi tu ya shule yanayohitajika kufanyika ili kuboresha maisha yake ya leo na kesho. Mimi ni Jeff Mogire na kuacha na hii taarifa.